Matters and issues pertaining where God is taking us.
Oh, yes.
Amen.
Na kwa kuwa Timotheo alikuwa na jukumu la kupeleka huduma katika viwango vingine na neno la unabii liko juu ya maisha yake,
Yes.
Yes.
halingefanyika mpaka akubali kuingia katika kiroho ambaye ni vita. Paulo anasema you must war,
Amen. Yes.
Yes.
lazima upigane.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Na njia ya kupigana ili ufikie hiyo dimension, kila mwanadamu inampasa kuomba.
Yes.
Amen.
Aha.
Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii ndio tunakuja na mtu yeyote anachokaga, you get tired to pray.
Mm.
Anytime unachoka kwa maombi,
Yes.
Oh, yes.
haijalishi ni nani aliyekutabiria.
Hallelujah.
Aha.
Huyu ni Timotheo,
Yes.
Yes.
alikuwa na the super apostle,
Amen.
Mm-hmm.
na kulikuwa na unabii juu ya Timotheo,
Oh, yes.
Yes.
lakini kuna mambo mengi
Amen.
Yes.
Timotheo hangefanya,
Yes.
Yes.
asingelielewa ya
Aha.
Amen.
kwamba lazima angetembea katika vita.
Amen.
So wakati tunakuwa na ungwana wa maombi, iko utimilifu wa mambo mengi hautafikia.
Aha. Oh my God.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Na ndio naona katika Matthew 11:12 maandiko inasema, since the time of John the Baptist
Yes.
Yes.
until now the kingdom of heaven
Yes.
Oh, yes.
suffereth violent, and the violent shall take it by force.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Leo hii nataka uingie kwa maombi.
Yes.
Mambo mengi Bwana amenena juu ya maisha yako.
Yes.
Unapoangalia tangia Januari, God has spoken so much.
Yes.
In fact, tukianzia mwezi wa 11 last year,
Yes.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba sisi ni makuhani wakuu, we the high priest.
Oh, yes.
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 Sisi ni makuhani wa Bwana.
Amen.
Sisi ni mabalozi.
Oh, yes.
Yes.
It is a prophetic unction,
Amen.
Yes.
neno la kinabii, uwezo ambao umewekwa juu ya maisha yetu.
Yes. Oh, yes.
But hiyo haiwezi timilika simply because tumesoma na it has been said. 1 Timothy 1:18, you must contend.
Yes.
Amen.
Yes.
You must fight.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The only way a Christian can fight is not by ngumi.
Uh-uh.
Ni katika anga,
Uh-huh.
Amen.
ni katika kiroho,
Yes.
Amen.
ni katika maombi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio tunasema, ulisikia Sunday nikisema ministry ama calling ni moja.
Yes.
Calling ni moja.
Moja.
It's about Jesus Christ.
Yes.
Like, hakuna kitu naitwa kama nimeitwa kuomba.
Mm-mm.
Hakuna mwito inaitwa mwito ya maombi.
Aha.
Hakuna intercessory calling.
Mm-mm.
Call, mwito, kitu inaitwa kuomba. Hebu nisomee Luka 18:1 ndio ujue hiyo ni ya kila mwanadamu.
Yes.
Amen.
Hiyo ni jukumu ya kila mtu.
Yes.
Si ati kuna group fulani inatengwa hiyo mbangi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hakuna hiyo group.
Aha.
Hakuna hiyo kitu inaitwa hiyo ministry.
Yes.
Hakuna hiyo calling.
Uh-uh.
Amen.
Mwito ni mo. Hallelujah.
Amen.
Lakini when it comes to intercessory,
Yes.
Yes.
mambo ya maombezi is the highest level of priesthood among every child of God.
Amen.
Oh, yes.
By virtue of receiving Jesus,
Amen.
Amen.
you become a royal priesthood.
Amen.
Amen.
And for you to function in that, you must be a man of prayer.
Yes.
Amen.
Aha.
So this one is not selected for a few.
Yes.
No.
It's for every one of us.
Oh, yes.
Amen.
Hallelujah.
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 Nisomee hiyo Luka 18:1.
And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint.
Akazungumza mithali. Ehe. Ehe. So inamaanisha kwamba it does not matter what you were told.
Mm-hmm.
It might be very big. Kwa mfano kama Cairo, huwa nimemtolea unabii atahubiri,
Yes, Mr. Jim.
lakini asipopigana vita, hiyo ni maneno tu.
Yes.
Those are words. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Bwana ametoa unabii, huyu atakana kujenga nyumba, lakini asipopigana vita, hizo ni maneno tu.
Yes. Uh-huh. Yes.
Yeah, what?
Hallelujah. Mm.
Wewe unadhani shetani anataka ukae vizuri?
Uh-uh.
Sasa wewe unakaa tu hivi, ukae hivi ndende. No. Ukishatolewa unabii, ikiwa neno la unabii liko juu ya maisha yako,
Yes.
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 unaingia kwa vita.
Amen.
Uh-huh.
You must wage war. You must wage war. You must wage war. Lazima upigane vita.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
And if you don't rise, Biblia inasema we are far above principalities. Kwa hivyo kuna principalities.
Yes.
Yes. Mm.
Kwa hivyo kuna principalities.
Yes.
So for you to function in that far above, there are principalities to bring down.
Yes. Amen.
There are powers to bring down.
Amen.
There are dominions to bring down.
Amen.
There are kingdoms to bring down.
Oh, yes.
Amen.
Na ndio naona katika Jeremiah chapter 1 I think from verse number 5. Mungu akamwambia Jeremiah, Jeremiah, nimekuita.
Uh-huh.
I've called you from your mother's womb.
Yes. Amen.
That you may do this.
Yes.
Bring down the kingdoms.
Amen.
Haribu falme zote.
Yes.
Angusha kila kazi.
Amen.
Oh my God.
Hallelujah.
So wewe ukifika mahali urelax maishani, kuna vitu hazitafanyika. There are things that will never happen. Na leo hii nataka uingie kwa maombi.
Amen.
Kuna mambo Mungu amenena juu ya maisha yako.
Oh yes.
Na naona confusion nyingi zinapatikana kwa sababu hatuko katika laini yetu ya kupokea.
Uh-huh. Yes.
Laini yetu ya kupokea ni kupigana vita kwa anga. Ni kupigana vita kwa anga. Ni kuomba sawa sawa. Haleluya. Ni kuomba sawa sawa. Nataka uinue mikono yako juu. Uanze kuomba. You start praying. Wewe unajijua ni nini Mungu amekuwa akisema juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako.
Yes. Ha. Oh yes. Yes.
Hiyo biashara haiwezi penya, hiyo huduma haiwezi penya until you contend, until you wage war.
Yes.
Lazima upigane, lazima upigane, lazima upigane, lazima upigane.
In the name of Jesus.
Rimaninka balana, parunali bada, sheli balabo, saiko bolama, ripato balaba. Unajua kenye Mungu amekuwa akizungumza kila wakati juu ya maisha yako, ni jukumu lako uinuke, na ndiposa tunasema arise, arise. Lazima uinuke kwa maombi, lazima uinuke kwa kuomba. Rabida baba, shibela baba, rabida baba, kalimadoboya, kalimadoboya, zila boya baba, zila balabolaba, rekabada, ripado baba baba, shelimadaba, rabadabodo, rikobaya baba, zaitobaya ba, rikabaya baba, ripadadadada, ratoloboya baba, shelebedegede, ripadadada, shemele badada, shelebelebelebele, jilimanonosa, rakabadadodo, rakabadadodo, ribalabadada, ribalabadada, shepete baba, shekebebebe, harosia balada, paradadadada, ribadadadada, shebelegede.
Neno la unabii wako katika jina la Yesu Kristo, kila neno la unabii ambalo limeachiliwa juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, chochote nalo jina la Yesu, kila maneno ya kila magonjwa, kila kila pa na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, naitupa, naisuta, naangusha katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Listen and listen to me clearly. Kuna maneno Mungu amezungumza juu ya watoto wako.
Mm-hmm.
Inasema every man ought to pray and not to faint, which means anytime you are not contending, you are not deep in prayer.
Yes.
Do you know what is fainting? What is fainting? Unajua, let us be logical. Tulisema tufikirie tunafikiria. Tulisema namna hiyo.
Yes.
What is fainting? Kufaint ni kufanya nini mzee? Faint.
Faint ni kukosa fahamu. Yes.
Kumaanisha wakati hauombi ni kama kila kitu, hata mikono itembee ifanye kitu.
Yes. Yes.
Si ndivyo?
Mm-hmm.
Ama sio hivyo?
Yeah.
So kama hauombi, kuna mambo ifanyi kazi.
Yes. Your senses are not active.
Uliza jirani yako, umekuwa ukiomba kweli ama umekuwa ukitufuatafuata tu?
Ama ni kufuata fuata.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utasema Muraya ni mrefu, but are you contending for it?
Yes. Uh-huh.
Muraya ni muraihu. Uraihu wake ni wa gutungata. Are you contending?
Mm-hmm.
Ama ni kusema tu. Siku gani umewahi funga sababu ya hiyo unabii?
Mm-hmm.
When have you fasted?
Jesus.
Nasema aina hii ya pepo haitoki ila kwa kufunga na kuomba.
Mm.
Ah, shika mkono, salimia watu.
Hallelujah.
When did you one day fast because of that prophecy? Ni siku gani umewahi funga? Wewe na mke wako? When one day? Ni kusemanga tu alisema atakuwa.
Mm.
When one day did you pray? Ukasema Mungu, ulizungumza neno la unabii juu ya huyu mtoto.
Yes.
3 days, 7 days tunaenda kumwombea. Mungu fungue wingu lake aone ni nini walitabiria yeye. Na mikono yako.
Hallelujah. Jesus.
Nothing. We don't contend. We don't battle. We don't wage war. Hatuombi. Hatuombi. Inua mikono yako juu. Wacha kushinda ukilalamika. Take action.
Oh yes.
Arise.
Amen.
Arise to prayer.
Amen.
Stop complaining.
Yes.
Stop murmuring.
Yes.
Stop fainting.
Yes.
Unakaa katika fainting. Your things are fainted. Your business are fainted. Your career has fainted. Your children are unconscious. Your career is unconscious. Your ministry is unconscious. It is not working. It is not working.
Because you don't contend, you don't warfare, you don't wage war, waging war, waging war. You don't wage war, you don't wage war. Haupigani, haupigani. Hey! Paikabala, paikabala, paladadadadada, rekababababa, pelebalala, shebelegede, parosilibada, ripakababa, perosa paladada, tesima baba.
Ziko kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, zinazonizuilia kusonga mbele, kufika kwa hatima yangu, kufikiria neno la unabii wangu katika jina la Yesu Kristo, napigana nayo katika jina la Yesu Kristo. Naangusha kila ngome, naangusha kila falme katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Hebu tusomee at least tujue kucontend ni kufanya nini. Jeremiah chapter 1 from verses number 5. At least to understand ni nini kupigana, ni nini kuwage war. Hallelujah. You think you are just going to get profit in a very easy way. You think the devil will just sit down and wait for the prophecy to come to pass. Ndio unafikiria? Hallelujah. Unadhani unabii itatimia tu ukiwa umeketi. Paulo anaambia Timotheo kuna unabii juu yako. But for that prophecy to come to pass, you must wage war.
Amen.
Lazima upigane.
Yes.
Paulo anasema vita vyetu, kwa hivyo kuna vita. Salimia hewani.
Hallelujah.
Vita vyetu.
Yes.
Kwa hivyo kuna vita.
Yes.
Hallelujah. Soma tusikie.
Jeremiah chapter 1 verses number 10. See, I have this day set thee over the nations and over the kingdoms, to root out, to pull down, and to destroy,
Nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, kung'oa, kuangusha, haleluya, na kuharibu,
and to throw down, and to build, and to plant.
na kutupa mbali, kutupa chini, na kujenga. Nataka unisikize. It is your responsibility to have the ability to perceive and to see ni nini hiyo ambaye inazuia mambo yako yasifanyike. Inazuia hao watoto wasione.
Yes.
Inazuia hiyo biashara isiende.
Aha.
Ni ufalme gani?
Yes.
It is your responsibility.
Yes.
Inasema nimewekwa juu ya mataifa ili niangushe.
Yes.
Amen.
Kwa hivyo chochote umeona katika hiyo safari, katika hayo maisha, unataja.
Yes. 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 Yes.
Biblia inasema you shall decree a matter. Let us now go back to the basics. Job chapter number 22 verse 28. You shall decree a matter and it shall be established. Proverbs 18:21. The power of life and death is in our tongues. Are you getting me, child of God? So unless you open your mouth, kama vile nilisema Sunday and so many other days, an open mouth is an open destiny. Anytime you keep quiet, you don't wage, haupigani vita, hautarajii chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So unapoangalia ni nini, kwa nini hii kitu imedelay, ni kwa nini hili jambo limefanyika, ni ufalme gani umeinuka juu ya mtoto yangu, ni mambo gani yamezuia biashara yangu isiende, ni hali gani hizo falme lazima usibomoe, lazima usiangushe, lazima usiangushe katika jina la Yesu. So ninataka uinue mikono yako juu. Kama ni ufalme ya uzembe, kama ni kutokuomba, angusha hizo maroho, angusha hizo maroho, angusha hizo maroho, angusha hizo maroho. Kama ni ukatili, kama ni tamaa, hizo roho zibomoe, bomoe hizo falme, angusha chini leo, asubuhi ya leo. Bring them down, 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 bring them down.
Jesus, that has been lifted against my life, against my destiny, against my progression. In the mighty name of Jesus, I root them out. In the mighty name of Jesus, I pull them down. In the mighty name of Jesus.
Pray for your children. Pray for your business. Pray for your ministry. Bring every powers of darkness. Angusha kila ufalme, kila utawala wa giza. Iangushe yote kwa jina la Yesu.
Of Jesus, I rise against every nation, every kingdom that has risen itself against my business, against my Against my life, against my progression, in the mighty name of Jesus, I rise against them in the mighty name of Jesus. I pull them down in the mighty name of Jesus. I destroy them in the mighty name of Jesus. Every principality that is lifted itself against my life, against my progression, against my destiny, in the mighty name of Jesus, I rise against them.
In Jesus' mighty name.
Jesus Christ.
Second Corinthians chapter 10 verse 5. 2 Corinthians chapter 10 verse 5. Shemana la mana mana na. Shemana la mana mana. Shegereme sabrani la mana mu. Ribele ni mana mabedede. Nataka nikwambie hakuna kitu utapata bila kupigana. Nothing. Nothing will just come. And because imetangazwa, tumekaa hapa tunatangaza mambo mazuri, so many beautiful things. You must pay the price. You must wage war.
Yes.
Lazima upigane vita.
Amen.
Lazima upigane vita.
Yes.
You must fight.
Yes.
Hebu soma hiyo.
2 Corinthians chapter 10 verse 5.
Eh.
Casting down imaginations.
Hebu anzia 6 4.
4.
Eh.
It says.
Eh.
Okay. For the weapons of our warfare are not carnal,
Kwa hivyo vita, silaha zetu sio za mwilini. Ni kweli eh?
But mighty through God to the pulling down of strongholds.
So ile nguvu tumepewa ni kuangusha kila every stronghold.
Yes. Yes.
So if you don't bring any stronghold that is against where you are heading to, it does not matter how we declare to your life.
Oh, yes.
Every Sunday, comers and all those people that are appearing before us, if you don't wage war properly, well, you just be found taking so many years and nothing is changing in your life.
Yes.
Praise the name of the living.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
I want to speak to the senior youth and all the youths.
Yes.
It is an abomination for me to appear in this church before you, and yet you mko na shida. You're struggling in life. It is an abomination. It is wickedness kwa mimi kutangulia mbele ya vijana kwa kanisa. Inaonyesha hawa vijana wako mbali na wako nyuma na hawaendi mahali. And I want to tell you the truth.
Yes.
You are lying to yourself, mnajidanganya. Maandiko iko very clear na waandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu.
Mna nguvu.
So the church expects nguvu yako kwa kanisa.
Yes.
Kwa hivyo inapofika ni mambo ya kuamka mapema.
Yes.
Kijana ndiye anatakana kutangulia. Wazee hawa wakiwatangulia, si mna ujinga? You are stupid. You are very stupid. How can these old men, 67, 65 years, you are 28 years, you are sleeping, wanakutangulia na mzee. Na unatarajia at least utafika kwa level ya mzee. Hallelujah.
Amen.
Utaelewaje kupigana? Because unatakana utangulie hapa by 5 kamili.
Oh, yes.
Uko unalala hapa. Ukikumbuka hauna watoto. Na hata kama uko naye ulipata nje ya ndoa labda na haung'ang'ana kuwalisha.
Yeah.
You need to mind. Unajua wakati inafika katika kitabu cha Yoeli, maandiko inasema ni kwa nini mtu aingie katika prayer and fasting. Na ina explain, inasema ya kwamba wakati kutakuwa na njaa.
Oh yes.
Naambiwa funga na kuwa So unakuta mtu kwake anang'ang'ana na chakula, anang'ang'ana na rent.
Kuomba.
Hawezi kuja kanisani. Huyo mtu ni mbure. Anybody ambaye ako na hii dimension na hii ulimwengu wa ukosefu anapaswa kutafuta Mungu zaidi.
Kabisa.
Kwanza ati unafungiwa rent, unang'ang'ana na chakula. Afadhali nitembee na tumbo kuanzia saa 10 nifike kanisani.
Yes.
Nitafute Bwana. Inua mikono yako mbele.
Hallelujah.
Lazima uangushe hiyo anga.
Yes.
Usidhani shetani atakubalia kanisa lifanikiwe tu, sio hili jengo.
Oh yes. Yes.
Wewe ndio kanisa. Lazima wewe katika akili zako
Yes.
Yes.
uelewe na ujue mambo haya. Na hebu soma hiyo sasa, fika hiyo, maliza ndio ufike verse 5.
Verse 5 it says, casting down imaginations.
So kile ambacho kinasumbua watu na shida ambayo tuko naye kubwa iko kwa akili. So we have been attacked. Our mind is not okay. Because ukilala for instance, ulale mzee Getao usiku, kichwa inatakana ikwambie kesho ni morning glory.
Amen.
So una set alarm ikuamshe saa 9. Mimi niliamka saa 9.
That is
I want to tell you the truth. Na sijalala mpaka saa hii. Nimekuwa nikisoma tu maandiko kutoka saa 9. Shika mkono ya jirani yako, muulize jirani, wewe una nini? Unalala. What do you have? Una nini? Hallelujah. Mimi niamka kusoma maandiko. Uliza jirani, what do you have?
what do you have?
Unajua wewe hauna kitu lakini usingizi. Unajua Biblia inasema usingizi na umaskini zinaambatana. Utawezaje kushika anga wakati wakanga waliamka mbele yako na wachawi?
Yes.
Sifiwe.
Amen.
Soma Biblia ujionee mambo. Bwana atukuzwe.
Amen.
So bringing down kila imagination, kila mawazo yanayojiinua na elimu ya Mungu inazuia usiombe, inazuia baraka za Bwana.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kwa hivyo kuna mambo yaliyo kwenye vichwa vyetu inajida udanganyifu mwingi, elimu nyingi ambazo zimejiinua, mambo mengi ndani ya akili zetu inazuia, hatuwezi penyeza.
Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Nataka uinue mikono yako juu, uombee hiyo kichwa yako,
Yes.
Jesus,
uombee mawazo yako. Hiyo kichwa iko na shida, it has a problem, it has a problem. Haujui ile shida uko naye, haujui ile matatizo uko naye, haujui mambo yaliyo mbele zako, lakini unasupaa, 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 unasupaa.
Ingia
You are a youth. Wewe ni mama, kulisha watoto ni shida.
Kristo
Wewe ni mzee, kupeana chakula kwa nyumba yako ni shida. Hey, hauoni aibu? Are you not ashamed?
kwa hatima katika jina la Yesu. Kila mawazo duni, mawazo ya kipumbavu ambayo
Hayele masobaya, hayele masobaya, hayele masobaya, shikolibolo, sapedwa palala.
in the mighty name of Jesus, I rise against you now. In the mighty name of Jesus, Jesus, I rise against in the mighty name of Jesus.
Yanirudishayo nyuma, mawazo yote yaniletayo shida, yaniletayo leo, it away, I take, I cast away, I cast away all that imagination, all evil imagination, all imagination.
Mighty name of Jesus.
In Jesus' mighty name. Anytime you don't deal with your mind, and you unasema be ye transformed by the renewing of your thinking, your mind, your melungata, your brains. You are going to sleep. Akili yako lazima ikwambie kesho ni morning glory. Na ni maisha yangu nashughulikia. Haleluya.
Amen.
Na tumesema nani Timotheo, kuna neno la unabii juu ya maisha yako, lakini haiwezi timia mpaka upigane vita.
Vita
You must wage war.
Yes.
So hii war tunasema naye, hii vita vyetu sio vya damu na nyama, ni vita vya kiroho, kwa kuangusha kila stronghold, kila stronghold.
na nyama ya kiroho. Yes. Yes. Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Wewe unadhani katika safari ya maisha na katika anga vitu zitakukubali tu?
Uh-uh.
You must wage war.
Amen.
Amen.
Na hii ni life, lazima upigane vita.
Oh yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hebu soma hiyo, maliza, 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 nimalize. Nataka tumalize mapema uende kazi.
Casting down imaginations and every high, high thing that exalteth itself against the knowledge of God.
So kila chochote kinajiinua kinyume na ufahamu wa Mungu, kuangusha kila kitu.
Yes.
So ndani mwako, unajua hapo ndio penye kila kitu kiko.
Yes.
Yes.
Uh-huh.
Tulisema ukishaokoka vitu haziko huko nje. Shida ni wewe uko naye, haiko kwa babu yako, ni kichwa yako iko na shida, ni roho yako iko na shida.
Yes. Aha. Aha. Ni kweli.
Amen.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Mzee Muchai, unawezaje kukomboa nyumba, unafungiwa nyumba miezi 3 na ulale mpaka saa 1 kwa hiyo nyumba ambayo umekomboa? Nyumba ya wenyewe.
Yes.
Unadaiwa rent ya miezi 3, alafu unalala mpaka saa 2.
Saa 2 kwa mwenda wazimu.
Are you not mwenda wazimu? You must be a mwenda wazimu person.
Haleluya.
Amen.
Nyuma ni ya kukomboa.
Yes.
Huwezi toka ulilie Mungu, huwezi toka uitane mbinguni.
Yes.
Unalala alafu unatokelezea saa 2. Hata landlord akikuona sio na kimijinga kingine kiko hapo.
Saa 2.
Anajua watu wengine wanaishi na malandlord. Jina la Bwana libariki.
Amen.
Nataka niwaambie ukweli. Na mnisikize na wote wananisikiza kwa Facebook. Mimi sikuwa na any other advantage in life.
Yes.
I didn't have any advantage academically, professionally, family wise.
Yes. Yes.
Sikuwa na any other advantage ya kunifanya mimi kuwa somebody in the life.
Yes.
Sina masomo, sina jamii ambayo ina utajiri, sina nini inaitwa nini?
Yes. Yes.
Connection.
Yes.
Connection yangu ilikuwa moja, Yesu Kristo.
Amen.
Na je, kitu ambacho nilifundishwa ili nitawale kwa huo ulimwengu ni maombi.
Yes. Yes. Hallelujah.
I want to tell you the truth. It is prayer.
Yes.
Amen.
Because it's only in prayer utaweza kujielewa,
Yes.
Amen.
utaweza kujijua, uwezo yako inaweza onekana, unarejeshwa katika kuwa image ya Mungu.
Yes. Oh yes.
Yes.
So ijapokuwa huyu amesoma, lakini wewe unaingishwa kwa masomo ya Mungu.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
So program ya maisha yako ile Mungu alikuwa amekusudiwa, kwa sababu ya maombi unakuwa kwa position, haumiss chochote.
Yes. Yes.
Yes, kuna hizi vitu za kawaida, kwa mfano kuzungumza vizuri, na si mnaona ninazungumza vibaya?
Yes.
Si nina uwezo wa kuzungumza,
Ni kweli.
Yes.
lakini si elimu, ni mbinguni.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Sio pesa, maana hazikukuweko mzee, hazikukuweko.
Yes.
Haleluya! Ni safari, na ndiposa mi huwaambia hii mji ninapigwa sana na wachungaji na maaskofu, lakini hawajawahi kuniweza. Kwa nini? Mbingu.
Amen.
Ninaelewa juu.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaelewa kukaa huko. I know how to stay there. I know how to remain there. Inua mikono yako juu.
Yes.
Vitu zako zinataka ziwachiliwe kama Danieli alivyoomba. Aliomba na mambo ikafungwa. Ilibidi viwango vya vita viinuliwe. Ni lazima uwe aggressive. Uchoke na hiyo hali, uchoke na maisha hayo, uambie Baba, nimekuja, chochote kinanizuia kupenyeza, nasema kianguke. Kumbuka tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo, tumepewa nguvu. We have been given power.
Katika jina la
Kwa hivyo anything ambayo iko kwa akili yangu, kwa mawazo yangu, kwa moyo wangu inanizuia kupenyeza kwa baraka zangu, sema naiangusha, naiangusha, naiangusha.
ambayo inua
Angusha hiyo stronghold, angusha hiyo stronghold, angusha hiyo stronghold.
kila ufahamu nilio nao ambao Bwana iko kinyume na makusudi ya Mungu na kwenye
Itana mbinguni, itana, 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 itana.
Kristo kuangusha kila ufalme. I condemn now in the name
Naangusha kila chochote kimekuwa kinanizuilia kusonga mbele, kila ujinga,
of Jesus, in the mighty name of Jesus.
kila mazoea.
Itana wewe, itana mbinguni, itana wewe juu ya hawa watoto, juu ya hiyo jamii, juu ya hiyo biashara, hiyo maisha yako. Hauna ndoa, ita Bwana. Hauna mume, ita Bwana.
As I pray, naangusha, naangusha, naangusha hiyo
In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Can I tell you, child of God? Hata nikiwa shuleni, shule ya msingi, hata sikuwahi fanywa monitor. I never even became a monitor. So there was no sign of leadership in my life. The only person, nilikuwa naeleza mke wangu juzi, the only person alijua mimi ni kiongozi, mama yangu pekee yake. Only katika dunia mzima. No teachers, they never discovered who I am. Pastors, they never discovered. The only person alijua mimi ni nani ni my mother. Na mimi nataka nikwambie, jua mtoto yako ni nani. Usipomposition penye anatakana kuwa, atang'ang'ana na wewe unajua.
Oh yes.
Na ni jukumu lako kujua yeye ni nani.
Amen.
Kama mama yangu hangejua mimi ni nani, alinisukuma sana kwa maombi alipojua mimi ni nani. My mother started pushing me into prayer. Kunisukumia Biblia, kunilazimishia Bible. She discovered who I was. The only prophets never discovered. Walikuja kujua wakati ninaonekana sasa niko nimetokelezea. That's when prophets came. Wanasema this man is from heaven. He has been sent by God. But All those other years, none of them discovered who I was. Even teachers where I was, no.
Uh-huh.
Hawakujua. So nasikia siku hata monitor. Monitor hivi, wacha prefect. Monitor.
Yes. Uh-huh.
But what am I doing today? What am I doing today?
You're preaching.
What are you expecting in the future from this man? Inua mikono yako mbele za Mungu.
Hallelujah.
Ni safari ya kujiachilia, ya kuingia kwa maombi, kujua kuna kitu Mungu amenifanya na lazima nifanyike. Nimeitwa na Bwana niwe kiongozi, lazima nionyeshe uongozi. Nimeitwa na Bwana nilete utofauti, kwa hivyo lazima utofauti uonekane. Chochote kinazuia huo utofauti usionekane, naiangusha, naibomoa, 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 naibomoa. Rodoya, Rakabalabada, Ripaloma mama, Zilekuda bagada, Ripalobosoya, Raikole balala, Rapada dododo, Rikelebedegede, Barusia lebadai, Baroka badada, Ripado babala.
Wezesha uwezo, naiwezesha mamlaka katika jina la Yesu. Chochote kinachozuia tofauti kuonekana kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, naiangusha, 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 naiangusha katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Na nimesikia nimesema itadetermine na wewe kama utapeana uhai kile umeitiwa na Mungu. You are going to give life what you have been ordained by God to do.
Yes.
Amen.
You will give it life only through prayer.
Amen.
Are you getting me?
Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
That is the only way utafunction katika hiyo anga ndio uweze kutawala ulimwengu wa kawaida.
Amen.
Amen.
Kama haujatawala kule juu, ndiposa leo utaanguka. Leo ulikuwa umeshinda usharati, kesho usharati unafaa because hujawahi tawala kule.
Na kushinda. Mm-hmm.
Haleluya. Na hii ni kulipa gharama kabisa.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kujiachilia sawa sawa na kuelewa ile nafasi Mungu amekuweka, ya kwamba shetani anakupiga, ya kwamba unapingwa kila wakati.
Oh yes. Uh-huh. Yes.
Sasa can you imagine nobody understood or believed or even discovered who I was.
Yes.
What does that tell you? What do you understand from that perception? Praise the name of the living God.
Amen.
Are you getting me, child of God?
Amen.
Ya kwamba sasa ni kumaanisha hawa watu ambao hawajui mimi ni nani, they will be
Yes.
Niona nimekuwa na vita kanisani, hata kanisa penye nilikuwaga nilikuwa napigwa na washiriki, napigwa na wazee wa kanisa because hawaoni kama mimi ni hiyo kitu.
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh.
Sasa kama singepigana, inua mikono yako juu.
Yes.
Wewe unadhani watu watakukubalia hapo kwa kanisa upenye?
Oh. Hawezi.
They don't believe what you can become. You are what you are that.
Uh-huh.
It is for you to fight. Ni wewe upigane. Inua mikono yako juu.
Yes.
They never believed.
Yes.
Because they never believed.
Yes.
They are not for me. Hawako upande yangu, wako kinyume na mimi, wako kunipinga,
Yes.
Yes.
lakini nimeitwa, lakini nimeitwa nionyeshe utawala.
Oh yes. Amen.
Ni jukumu langu nisielewe, nipigane vita.
Yes. Oh, raprosa katayada.
Rabiga bola, rabiga bola, rapagadoda, zimaloma kabada, taruma selebe, jamela kubada, ripadoabada, repaladadada, riazele mukaba, repalalala, dairemokaba, jamila mekababa.
Yes. Yada. I contend for my I contend I contend the mighty name of Jesus. I contend for my call in the mighty name of Jesus.
In Jesus' mighty name. Listen, listen to me, Monique.
Amen.
The fact that you are a single mother, you have no husband, that one peke yake inafanya hawa watu watakusimama pale mbele.
Mm-hmm.
Wanasema sasa huyu ana mume anatuambia nini?
Uh-huh.
It is enough. But you don't know.
Yes. Uh-huh.
Kuliko upiganie hiyo, unapigana ile vita hakuna.
Yes. Uh-huh.
It is enough.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama Njeri, it is enough. Ukiwa kwa hiyo cell group, ukasema sasa huyu atatupeleka wapi?
Yes.
It is your duty to know who you are and you content.
Uh-huh. Oh, yes. Hallelujah.
Usikubali hiyo mawazo iharibu akili yako.
Oh, yes. Yes.
Usikubali hiyo maneno, mikono yako juu. Chochote kimeingia kwa akili kupitia kwa wanadamu kinazuia nisipenyeze. Sema naangusha kila mawazo yanayojiinua kinyume na elimu ya Mungu, kila mawazo, kila maneno yaliyoingia kwa akili zangu, nasema leo ianguke, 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 ianguke.
Yameingia kwa akili yangu yanguke kwa jina.
Hey!
Yes.
The mighty
Rimaibalana Shamilani Kabanaya.
Yes. Yes.
One time, one day, wakati tulikuwa pale tunaanza huduma na watu wengi wakawa wananifuata sana, hata wachungaji. So one of the pastors wa bishop fulani akawa anakuja mpaka anakuwa kwa praise and worship, na because anaonekana kwa Facebook, mchungaji ambaye alimuita akamuuliza, umefuata nani huyo?
Yes. Uh-huh.
Huyu ni nani unaenda kwake?
Yes.
Mchungaji, na si ati ni mchungaji tu.
Uh-huh.
Ni mtu ninajua, ninamheshimu, nimempenda miaka yangu yote.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Karibu sana.
Mm.
Alikuwa anaishi kwetu Mitume.
Yes.
Ile nyumba mimi nilikuwa nalala na penye nakaa, tulikuwa tumeshikana hivi kwetu Mitume, nyumbani kwetu.
Mm-hmm. Mm. Yes. Uh-huh. Yes.
Haleluya. So alinijua kutoka nikiwa mtoto.
Yes.
She knew me. Naona watu wenye wanakujua ni wabaya sana.
Sana.
They are very dangerous.
Uh-huh.
Watu wenye wanasema wanakujua ni watu wabaya sana.
Oh yes. Yes.
Aliuliza huyo mama, na ni mama saa hizi, huyo mama nafanyaga naye biashara. I work with her in business.
Mm.
Na yeye ni mtumishi saa hizi mkubwa. Ana kanisa, Bwana asifiwe.
Yes. Uh-huh.
Aliulizwa sasa huyo na hajapanguza hata makamasi, unamfuata kusaidia na nini?
Yes. Uh-huh.
Mimi nakwambia huyo alikuja akaniambia, wewe haujapanguza makamasi ba life life.
Mm-hmm. Bado.
My friend, do you think utapenya kwa hii ulimwengu?
Hawezi.
Na wewe umekubalia maneno fulani ingie kwa kichwa yako, unajidunisha, unakosa kuomba.
Mm-mm.
Hakuna mahali unakwenda, hakuna mahali unakwenda, hakuna mahali unakwenda.
Kweli. Yes. Uh-huh.
Usidanganywe na mtu.
Amen.
Jimmy, tabia usipobadilisha, ingie kwa maombi leo unakuwa moto, kesho baridi.
Yes.
Hiyo ujinga wacha, tika wanoshio, hiyo utoto wacha.
Uh-huh. Yes.
Grow up, mature up. When shall you grow up?
Yes.
Utakuwa lini? Utagrow lini? Leo moto, kesho baridi.
Mm-hmm.
Can't you just decide to be on fire? Just decide to be on fire.
Oh yes.
Kuwa tu moto.
Yes.
Hii mambo hautaweza mpaka ukuwe fire. Ainua mikono yako juu. Mimi nakataa, maana hii ulimwengu, na especially naambia watu Trans Nzoia.
Hallelujah.
Hii Trans Nzoia hauwezi penya kama hauko juu kwa anga.
Yes. Oh,
Hii Trans Nzoia ina bring watu chini.
basi.
Weka tu mikono chini nikwambie. Unajua ni vizuri wakati unaishi kwa kila mahali, unafanya research yako.
Mm. Yes.
Wacha kuwa kama mjinga. Shika mkono ya jirani mwambie ndukaikareta mugikiro.
Mm.
Hapana kama mjinga.
Usikae kama mjinga.
Angalia watu yote Trans Nzoia.
Mm. Mm-hmm.
Angalia Mamboleo.
Yes.
Angalia Muguhari.
Yes.
Eldoret Express.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia Igana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Angalia, nina Wahindi wengi sana saizi wameenda kuosha wamama ng'ambo. Wamefunga maduka zao.
Mm. Zao.
Inakuonesha kile kinatawala Trans Nzoia, ya kwamba huwezi inuka ukamaliza.
Tanzania. Uh-huh.
Lazima utakuja uishe na usauli. Nani anakumbuka Igana saa hii hapa?
Usaulike.
Who remembers? Nani anakumbuka Muguhari? Inua mikono yako ndio ujue hii Kitale haitaki mchezo. Wacha mchezo ukiwa Trans Nzoia.
Mm-hmm.
Don't joke when in this city.
Yes.
Inua mikono yako, anza kujiombea na uombee watoto yako.
Oh, Lord Jesus.
Kama uko kwa hii mji unakara kuomba.
The mighty name of Jesus.
Bure utasaulika na umaskini ikiingia.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shukisha mikono tena. Nataka nikwambie Trans Nzoia, wakati hiyo roho ya kukumaliza inaanza kuja, inamalizanga mtu mpaka anasaulika milele.
Milele.
You become a sample.
Mm-hmm.
So wewe kama hauelewi hiyo,
Yes.
nataka nikwambie mtu akifilisika Kitale, kuamka ni shida.
Yes.
Ni kweli ama si kweli? Mtu anajaribu, anakajaribu, anajaribu, anajaribu. So hii haiwezi, hii si kwa nguvu. Biblia inasema katika Zekaria 4:6, it's not by power, it's not by might, but by the Spirit.
It's not by might.
Amen.
Amen.
So lazima uingie kiroho.
Yes.
Lazima uwe chapu.
Yes.
Lazima uwe juu.
Yes.
Kiroho chako kiwe juu.
Amen.
Ndio upenye Trans Nzoia.
Uh-huh.
Ainua mikono yako. Hiyo uzembe tumekuwa naye, roho ya Trans Nzoia, ya hand to mouth, hand to mouth life, maisha kidogo, kutosheka kidogo, tumambo kidogo, na masengenyo za ujinga zinafanya unaishi kwa umaskini na ukosefu, aibu.
Every spirit is in the mighty name of Jesus that is intimidating my in the mighty name of Jesus.
Arapatakaba. Omba kila mawazo, kila elimu, kila
Oh,
Yote
mawazo yanayojiinua kinyume na elimu ya Mungu.
katika jina la Yesu,
elimu ya Mungu
kila mawazo
Rebababababa.
wakati wa
ambayo imeinuliwa
Shekelebolo.
naiangusha, naiangusha
kinyume na Mungu,
Ripatosida.
siku ya leo,
inuliwa
Rekebebebebe.
yote ambayo
katika jina la Yesu,
Ripalodakata.
inajiinua
napigana naye,
Rikapakata.
kinyume na elimu ya Mungu
napigana naye katika
Karusia loba.
yaliyo ndani yangu,
jina la Yesu.
Rikatalabadai.
I bring it down, I bring it down, naiangusha, naangusha maneno yote yaliyoingia kwenye kinywa changu ambaye
Naiangusha, naiangusha, haina nguvu, haina mamlaka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Hey!
Ambayo imeinuliwa kinyume na
Shebebebebebe.
naiangusha,
nchi katika jina la Yesu.
Shelebelebelebelebele.
naangusha,
Roho izuiao
Shebebebebebebe.
naangusha mawazo
maendeleo, roho izuiao
Wage war.
iliyo
Wage war for your prophetic.
hatima kwa jina la Yesu. Napigana naye, napigana naye, napigana naye katika jina la Yesu.
For your prophetic. For your prophetic. For your prophetic. For your prophetic.
In the mighty name of Jesus.
Wage war.
Kila roho
Wage war.
I cast away, naangusha haya mawazo ambayo inajiinua kinyume na elimu ya Mungu, naiangusha asubuhi ya leo.
ambayo iko kwenye mti inaniweka kwa utumwa katika jina la Yesu. Naiangusha, naiangusha, napigana naye katika jina la Yesu, napigana naye katika jina la Yesu, naiangusha, naiharibu.
Mawazo yote yaliyoingia kwenye akili yangu inajiinua kinyume na elimu ya Mungu, naiangusha, naangusha. I bring down, naharibu mawazo, mawazo na kuharibu mawazo na kuangusha
Haina nguvu, haina mamlaka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Inua.
Mikono yako, sema asante Yesu kwa kunikomboa leo, kwa kunipa uhuru wa milele.
Asante Yesu kwa kunikomboa leo, kwa kunipa uhuru wa milele.
Sema kazi yangu imebarikiwa, biashara yangu imebarikiwa, watoto wangu wanasonga mbali, jamii yangu inafanikiwa.
Yangu imebarikiwa, biashara yangu imebarikiwa, wangu jamii
Sema kwa jina la Yesu, sitazuiliwa.
Jina la Yesu. Sitazuiliwa.
I am unstoppable.
I am unstoppable.
Siwezi zuilika.
Siwezi zuilika.
Sema ninapenya. Sema ninapenya.
Napenya, penya, breakthrough, breaking through, breaking through.
Say I break through. Say I am breaking through. Say I am breakthrough. I break through in my business.
I break through in my business.
I break through in my ministry.
I break through in my ministry.
I break through in my career.
I break through in my career.
Say I break through.
I break through.
Say I break through.
I break through.
Breakthrough.
I break through.
Breakthrough.
The mighty name of Jesus.
Breakthrough. Breakthrough now.
Break through.
Break it now.
The mighty name of Jesus.
Rabababa.
Katika jina la Yesu.
Shelebado. Patadobaya.
Breakthrough.
Pikalabara.
Napenyeza,
Perosa barada.
Kwenye vipao ya magada break through.
napenyeza kwa biashara, napenyeza kwa maisha, napenyeza kwa ufahamu, napenyeza kwa mamlaka, napenyeza katika jina la Yesu Kristo.
I break through. I break through in my life. I break through I break through in my I break through.
In the
Napenyeza.
In Jesus' mighty name we pray.
mighty name of Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Lazima upiganie maisha yako.
Amen.
You must fight for your destiny.
Yes.
You must fight for your children.
Amen.
You must fight for where you are going.
Amen.
Hautanyamaza.
Yes.
You are not going to keep quiet. Kwa hii wiki yote tunaenda kuomba. We are going to pray for the whole of this week. Hii morning glory ni kuomba sasa.
Yes.
Hakuna haja ya maneno yametajwa na haifanyiki kwa maisha yetu.
Yes. Ah.
We must make them happen.
Oh, yes.
We must make things happen by prayer, by thunder, by fire, by thunder, by fire.
In the mighty name of Jesus. Yes. The mighty name of Jesus. The mighty.
Walioitwa wafanye mambo lazima wafanye mambo.
Yes. Yes.
Walio kwenye ulimwengu na vipawa vya kinabii lazima unabii wao ufanye mambo, ufanye mambo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. The mighty name of
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Shangilia Yesu.
Thank you, Jesus.
Shangilia Yesu.
Woo!
Shangilia Yesu.
Thank you, Lord.
Shangilia. Hii wiki tunaomba.
We bless your name, Lord.
This week we shall wage war.
Amen.
Hakuna powers zitasimama kwa anga yetu tena.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Chochote unafanya Trans Nzoia, chochote unafanya Kenya, chochote unafanya Afrika, chochote unafanya katika ulimwengu mwingine, utapenya kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Aha. Oh, yes. The mighty name of in the name of Jesus.
You are going to break through in the name of Jesus.
Amen.
May the Lord bless you.
Amen.
May the Lord bless you.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Shalom. Have a wonderful week, a wonderful day, a day that is blessed in Jesus' name. God bless you. God bless you. Until we meet tomorrow. Shalom, shalom.